Katika ulimwengu tunaoishi sasa, kuna vitabu mbalimbali vilivyoandikwa na watu walio wengi. Lakini leo acha nikujuze vitabu viwili vitakatifu vya Mungu, yaani Biblia pamoja na Msahafu. Karibu ungana nami. Jina langu naitwa Akane. Dini inajumlisha jumla ya imani za watu kadhaa pamoja na mafundisho wanayoyatoa kuhusu yale ambayo yanazingatia ama kusadiki, yaani mambo ya roho kama vile kuhusiana na Mungu na maisha ya uumbaji. Lakini licha ya hivyo kuna aina mbalimbali za dini, ambapo dini za wananchi wengi wa nchi ya Tanzania ni Uislamu na Ukristo, na dini asili ya Afrika, yani dini za jadi. Nje ya hayo wako wachache wanaofuata Uhindu na dini nyingine za mara nyingi hawa ni wahamiaji katika nchi, wamezaliwa katika vikundi vyenye asili ya uhamiaji kutoka nje. Leo kwa kutopendelea upande wowote, acha nianze na kitabu kitakatifu cha Mungu kiitwacho Biblia. Biblia ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandishi. Sauti hii hata ikifanya kazi ya kutufundisha, hutuonya makosa yetu, hutuongoza njia ipasavyo, kuendelea na kutuabadisha katika haki. Kitabu kitakatifu hiki ni kimoja tu, ila kutokana na tafsiri kuwa tofauti na baadhi ya watu kugawanyika kwa makundi ya Wakristo, kumetokea aina kadhaa za Biblia. Na hapa nitakujuza aina mbalimbali za Biblia. Karibu, endelea kuwa nami. Kuna Biblia itwayo Biblia ya Kiprotestanti, yani Protestant Bible. Hii ni Biblia iliyofahamika zaidi, ina vitabu 17 vya kihistoria katika Agano la Kale, vitabu vitano vilivyokaa kishairi na vitabu 17 vya manabii. Agano Jipya lina vitabu vinne vya Injili, vitabu 21 vya waraka na kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo jumla kuna vitabu 66. Lakini kitabu chengine ni Biblia ya Katoliki, yani Catholic Bible. Biblia ya Katoliki ina jumla ya vitabu 73. Ina vitabu saba na ambavyo havipo katika orodha iliyotajwa hapo juu, na ina nyongeza ya maandiko katika vitabu vya Esther na Daniel. Vitabu vilivyoongezeka ni Tobiti, Yudithi, Wakabadayo, wa Makabayo, Hekima na Yoshua bin Sira. Kitabu chengine Biblia ya Wayahudi, yani Jewish Bible. Biblia hii inajulikana kama Torati, ni muunganiko wa vitabu vitano vya Musa, nane vya unabii na 11 vya maandiko ambavyo ni Zaburi, Mithali na Wimbo Ulio Bora. Kitabu chengine ni Biblia ya Anglikana, yani Anglican Bible. Hii ni Biblia ina vitabu vyote vya Agano Jipya pamoja na vitabu vya Wayahudi vya Agano la Kale la zamani. Haijawekwa vitabu 15 ambavyo vinapatikana katika Biblia ya Kiprotestanti. Biblia nyingine ni Biblia ya Orthodox, yani Greek Orthodox Bible. Hii ndiyo Biblia kubwa zaidi. Ina mkusanyiko wa vitabu vyote ikiwemo vya Biblia ya Katoliki, vitabu vya Wakristo wa Orthodox kama wa Makadayo watatu, wa Makadayo wa nne na Zaburi 115. Lakini pia kuna mgawanyo wa Biblia ambapo kuna Agano la Kale lenye vitabu 39 na Agano Jipya lenye vitabu 27. Neno agano ni mapatano, makubaliano ya kudumu baina ya watu wa pande mbili zaidi au baina ya Mungu na watu wake. Makubaliano ya namna hii hayavunjwi kiwepesi, kwa maana agano si mkataba, kwa kuwa mkataba unaweza kuvunjwa, kuhairishwa au kuisha muda wake na kuandikwa mkataba mwingine. Agano hudumu kwa muda usiojulikana. Bwana Mungu aliingia agano na wana wa Israeli. Agano hili lilikuwa ni agano la kwanza lijulikanalo kuwa ni Agano la Kale. Akawapa sheria na maagizo 613, lakini mwishowe walivunja kwa maana hawakuliweza. Agano la Kale liliandikwa zaidi katika lugha ya Kiebrania, lakini kumbukwe kwamba katika uhamisho wa Babeli lugha ya Kiaramu ndiyo lugha iliyokuwa lugha ya mama, lugha iliyotawala. Ndiyo maana baadhi ya mafungu ya maneno katika kitabu cha Ezra Yeremia na Daniel yaliandikwa kwa lugha hiyo ya Kiaramu. Katika vitabu hivi 39 viliandikwa kwa chanda cha Mungu, akitumia watu maalumu aliyowachagua na kuwavuvia uweza wake. Sasa vitabu hivi 39 vya Agano la Kale vimegawanyika katika makundi matano, nayo ni vitabu vya sheria. Vitabu vitano, yani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Mwanzo, ambapo kwenye kitabu hiki ndani yake tunajifunza kuhusiana na uumbaji wa Mungu, ambapo hapa tutapata kutambua kuwa binadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu ambaye aliumbwa kutokana na udongo wa mfinyanzi. Lakini wanasayansi wamekuja na kutaka kutuchanganya kweli kweli. Eti wanasema binadamu wa kwanza alitokana na nyani, yani sokwe. Hakika hawa wanapingana na vitabu vitakatifu vya Mungu. Lakini mwanangu, kama ukiulizwa swali kwenye mtihani, binadamu wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Wewe jibu sokwe, yani nyani, ili upate ile tiki kubwa, huku ukiwa unaujua ukweli ni upi. Lakini pia kuna vitabu vya historia 12, yani Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli, Wafalume, Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia na Esta. Kuna vitabu vya mashairi vitano, yani Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Hebu tuweke kambi kwenye kitabu cha Ayubu pamoja na Wimbo Ulio Bora, maana kuna vitu vya kujifunza hapa. Katika kitabu cha Ayubu tunajifunza jinsi tunavyoweza kushindana na majaribu. Shetani alipata kibali kwenda na kumjaribu Ayubu ambaye hakuwa na hatia yoyote. Kumbe kuna muda shetani anapewa ruhusa na Mungu kutujaribu ili kupimwa ukubwa na kipimo cha imani yetu. Ayubu alipata majaribu ya kufiwa na mifugo yake. Hiyo haikutosha, lakini pia baadhi ya watoto wake walifariki. Shetani hakuridhika na kumtupia ugonjwa ambao haukuwa na jina lolote. Lakini kutokana na majaribu yote ambayo Ayubu alipitia, hakuwahi kumkashifu au kumdhihaki Mungu. Je, kwa mfano ndo ungekuwa wewe sasa, si ungekuwa umeshaenda kwa Sangatiti ili kumtafuta aliyekuloga? Acha uoga wewe, yakabili hayo majaribu ili upate njia ya kutokea, maana kwenye majaribu ndipo penye mafanikio. Aya, tuachane na kitabu cha Ayubu na moja kwa moja twende kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Hapa najua vijana wengi watakuwa makini kusikiliza kitabu hiki, lakini leo vijana ambao hamjaoa tuacheni kidogo, maana haya hayawahusu kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 4 mstari wa 10 hadi wa 12 nitanukuu: jinsi zilivyo nzuri pambaja zako, umbo lako bibi harusi ni mzuri kupita divai, na harufu ya marhamu yako yapita manukato ya kila namna. Bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Babeli. Bibi harusi, midomo yako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri. Mashavu yako ni kama kipande cha komamanga nyuma ya barakoa yako. Hakika ni kitabu pendwa sana. Hebu pekua kwenye Biblia yako, tafuta kitabu cha Wimbo Ulio Bora na kuhakikishia utakitumia kwenye masuala mbalimbali na utanishukuru baadaye. Hatujamaliza bado, tunaendelea na vitabu mbalimbali ambavyo vipo katika kitabu kitakatifu cha Mungu, yani Biblia. Manabii wakubwa, vitabu vitano, yani Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli. Lakini pia kuna manabii wadogo wapo 12, yani Hosea, Yeremia, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Sasa embu tuangalie tena Agano Jipya ambalo lina vitabu 27. Agano Jipya ni taswira, picha halisi ya kusudi la Mungu kupitia Kristo Yesu. Agano Jipya limejengwa juu ya kazi nzima ya Kristo iliyomalizika msalabani. Yaani Agano Jipya, ukombozi kamili umeshuka ulimwenguni. Vitabu vya Injili vipo vitabu vinne.
yani Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Vitabu vingine ni kama vile Matendo ya Mitume. Hiki ni kitabu pekee kinachosimulia matendo ya kanisa la kwanza na jinsi lilivyoenea pamoja na changamoto zote. Luka yeye alikuwa tabibu na mmoja wa wanafunzi wa Paulo, ndiye aliandika kitabu hiki. Vitabu vingine vya Agano Jipya ni Waroma, Wakorinto wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo, Timotheo wa kwanza na wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro ya kwanza, Petro ya pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo ni uwakilishi wa mfano ulioonyesha historia ya maisha kuanza kwa mtume hadi mwisho wake. Ishara katika kitabu cha Ufunuo zinahusiana na matukio katika historia ya Ulaya Magharibi, ikiwa ni pamoja na mapapa mbalimbali, mapinduzi ya Kiprotestanti na mapinduzi ya Kifaransa. Lakini pamoja na hayo, kitabu cha Ufunuo ndicho kinachosadikika kwamba ni kitabu cha hukumu, yaani baada ya maisha ya hapa duniani. Kila mwanadamu atahukumiwa kuendana na matendo yake. Hivyo, kama ungependa kujua kuhusiana na hatima yako, yaani baada ya kifo chako, nenda kasome Ufunuo. Kwa kipindi kijacho tutazungumza kuhusiana na msaafu, yaani dini ya Kiislamu. Hivyo usikose kufuatilia.